Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Aba Abdillah, ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma. Ma khaba wallahi man tamassaka bikum wa amina man laja'a waltaja'a ilaykum sadati fanafuza wallahi fawzan adhiman. Uqadu dalilan fi Dimishqa ka'annani min az-zanj abdun ghaba anhu nasir. Wajaddi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi fi kulli mawtinin wa shaykhi Amirul Mu'minin Ali. Faya laita ummi lam talidni wa lam akun Yazidun yarani fil biladi asira. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, thumma kana aqibata alladhina asa'u as-su'a an kadhabu biayati llah wa kanu biha yastahzi'un. Amanna billahi, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tayyibu majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Athania bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad yarhamukumullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Athalitha lita'jil sahib al-asr wa zaman arwahuna al-fida al-imam al-hujja al-mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharifu bi'a'la aswatikum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi na mazungumzo kuhusiana na Imamu Zainul Abidin Sajjad alayhi salam ni hadithi nzito mno na ni ngumu mno. Mzungumzaji unatapatapa, uanzie wapi kumzungumza?
Zainul Abidin Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imamu ambaye sifa zake zimejaa kwa Waislamu wote, sifa ambazo mpaka mashairi maarufu ya Farazdaq yakaimbwa na Waislamu wote na madhehebu yao yote kuhusiana na Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Hadha alladhi ta'rif albataha wa ta'ata'u wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haram. Hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim, hadha taqiyun tahirul alam. Hadha ibn Fatima in kunta jahiluhu bijaddihi anbiya'ullah qad khutimu. Mpaka mwisho wa mashairi haya yameimbiwa kasida mno, na kasida yake kila Muislamu bila kujali dhehebu lake huwa anafurahia anapoisikia kasida hii, akisifiwa Imamu Sajjadi kwa uchamungu wake, kwa elimu yake, kwa unyenyekevu wake, kwa upole wake. Hakuna ikhtilafu kwa Imamu Zainul Abidin. Wote wakaenda kwa Imamu Zainul Abidina wakachukua dua, wakachukua ibada zake, wakachukua tabia yake. Wote, madhehebu yote, nikitamka hivi ni Waislamu wote kwa Imamu Zainul Abidin. Hata dua ambayo ni maarufu inasomwa, Allahumma hdina fi man hadait, chimbuko lake linakwenda kwa Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imamu huyu ambayo ni maarufu kwa kiasi hiki, utamzungumza kwa upande upi? Unatamani uzungumzie elimu yake, wakati huo huo unatamani uzungumzie uchamungu wake, na wakati huo huo unatamani uzungumzie namna alivyokuwa akijitolea kuwalisha maskini na kubeba vyakula katika usiku wa manane, watu wamelala, yeye anaenda kugawa chakula katika nyumba za maskini. Utamzungumza wapi Zainul Abidin? Utamzungumza wapi? Unatamani uzungumze alivyokuwa akitoa mali zake kuwanunua mayatima, kuwanunua maskini, kuwanunua wasiokuwa na uwezo na kuwanunua watumwa, kisha anakuja kukaa nao nyumbani kwake usiku na mchana, anawafundisha dini, anawafundisha tabia njema, kisha baada ya muda anawaacha huru waendelee na shughuli zao, na wakati ule ule anawapatia mtaji wa maisha yao huko waendako. Utamzungumza wapi Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Lakini wallah, pamoja na yote hayo na kutapatapa wapi ushike kuhusiana na Imamu Zainul Abidin, hatutokuwa mbali na maisha magumu aliyoyaishi baada ya tukio la Karbala mpaka kifo chake. Imamu huyu ambayo ni maarufu namna hii, ambayo ni zina, ni pambo, siku ya Kiyama wacha Mungu wataitwa kupitia jina lake. Wako wapi waliopambika na Zainul Abidina?
Mwenyezi Mungu ataita namna hiyo siku ya Kiyama. Ni pambo Sajjad. Allahu Akbar. Maneno haya niliyoyasoma, mashairi haya, uqadu dhalilan fi Dimishqa kaannani min azanji abdun ghaba anhu nasirun wa jaddi rasulullah fi kulli mawtinin wa shaykhi amirul mu'minina wazirun faya laita ummi lam taliduni wa lam akun yazid fil biladi wa lam akun yazidun yarani fil biladi asira. Maneno haya anaonyesha machungu aliyoishi nayo Imamu Zainul Abidin. Anasema na kokotwa, na sagasagwa, na tembezwa nikiwa ni mnyonge, ni dhalili katika mji wa Sham, nikitembezwa katika vichochoro, ni kama vile kafiri muovu dhalimu aliyopindukia, na ni kama vile mtumwa aliyokosa mtu wa kumnusuru. Na babu yangu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye anafahamika katika miji yote, na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ndio shekhe wangu, ndio mwalimu wangu, ndio baba yangu. Kisha akatamka faya laita ummi lam taliduni, ah, naumia, natamani mama yangu asingenizaa. Walam akun Yazid yarani fil biladi asira, nisingeonekana ni mateka nikitembezwa katika mji, Yazid ananitizama katika unyonge wa aina hii. Imamu akiwa nalia anatamka maneno haya, ujue ni uchungu mkubwa uliomwandama Imamu Sajjadi alayhi salam. Faya laita ummi lam taliduni, anatamani asingezaliwa na mama yake. Imamu Maasum Sajjad ni fakhrun, ni ufahari wa kujifaharisha siku ya Kiyama, ni ufahari wa Waislamu wote wanajifaharisha kupitia kwake, lakini analia kwa kusema anatamani nisingezaliwa. Ya Zainul Abidin, usingezaliwa nani angetuhadisia ya Karbala? Ya Zainul Abidin, unatamani usingezaliwa, na kama usingezaliwa nani angemuongoza Bibi Zainab? Nani angemuongoza Sukaina? Nani angemuongoza Fatima Sughra? Nani angemuongoza Ruqayya? Nani angesimamia yote yaliyotokea katika mji wa Kufa na katika mji wa Sham? Nani angewarudisha wanawake na watoto katika ardhi ya Karbala kisha wapeleke Madina kwa Ummul Banin? Ya Zainul Abidin, kwa nini? Maneno yako yanatuuma, maneno yako yanatuuma Zainul Abidin, unapotamka faya laita ummi lam taliduni. Imamu Zainul Abidin, tungepata wapi mfano wa kuigwa katika ibada zetu? Tungeipata wapi sahifatu sajadia iliyojaa dua, ibada? Ya Zainul Abidin. Lakini imamu anaonyesha tu uchungu aliokuwa nao kwa tukio la Karbala, na maisha yake yakawa ni yamejaa uchungu namna hiyo. Imamu ambaye amelia kama tunavyosoma katika riwaya, waliolia sana katika mgongo wa ardhi ni watano, bakauna hamsa, ni watano, akiwepo mwenyewe Zainul Abidina Sajjad.
na Fatimatu Zahra alayhimus salam. Wamelia sana. Haya maneno anapoyatamka anatuambia namna mateso walioyapata katika ardhi ya Karbala na baada ya tukio la Karbala. Ndio maana wanahistoria wanatuambia miaka 40 imamu analia. Imamu unaposoma katika sira na katika historia, afya yake na mwili wake, imamu alikuwa ni mnyonge mno. Ni kijana, lakini ulikuwa ukimuona, mmoja katika maulama anasema ulikuwa ukimuona imamu unaweza kusema ni mzee wa miaka 80 na zaidi, kwa namna alivyokuwa akilia, unyonge, namna anavolia, machozi yanamtoka kila wakati. Hapewi chakula isipokuwa amelia, anakilowanisha chakula. Wallahi ni kama vile machozi yake ndio ni kama vile mchuzi wa chakula anachokila. Akitanguliziwa maji, akipewa maji ya baridi yaliyokuwa mazuri, akiyatizama namna hii, anayajaza kwa machozi yake, analia miaka 40. Na huku anatamka kutila ibn rasulillahi jai'a, kutila ibn rasulillahi atishana. Allahu akbar! Kila kipewa chakula, kila kipewa maji, machozi mengi yanamtoka Zainul Abidin, na huku anasema ameuliwa mtoto wa Bwana Mtume akiwa na njaa katika ardhi ya Karbala. Ameuliwa mtoto wa Bwana Mtume Al-Imam Al-Hussein katika ardhi ya Karbala akiwa na kiu, hajala wala hajanywa kwa masiku yote yale toka wameingia katika ardhi ya Karbala. Yeye mwenyewe machozi yanamtoka imamu, mpaka mmoja katika masahaba wake wanamuuliza, imamu, unalia sana, kwa nini unalia kiasi hiki? Anaelezea namna alivyokufa al-Imam al-Hussein, hatutakuja kuyazungumza mwisho wa majlisi, lakini ndivyo alivyokuwa akisema, qutila ibn rasulillah jai'a, qutila ibn rasulillah atishana. Ay wallah ya Aba Abdullah al-Hussein, haya tungeyapata wapi kama sio kuwepo kwako Imamu Zainul Abidin katika ardhi ya Karbala? Kisha akatamka, akiwekewa chakula anatamka maneno haya, na ni machozi, ndugu zangu. Machozi ya imamu si ya dakika moja mbili ndiyo ale, la hasha, ni machozi ya muda mrefu, ni majlis, ni azaa, ni kilio. Kisha kishatamka hayo na huku analia, anasema Allahumma rahamni fa innaka karimu. Allahumma rahamni fa innaka rahimu. Imamu Zainul Abidin anatamka akisema, ewe Mola wangu mtukufu, nihurumie mimi, hakika wewe ni mkarimu. Angalieni maneno ya maimamu. Kwa nini unayatamka haya yote? Anayanasibisha kwa Karbala. Subhanallah. Anaendelea, Allahumma rahamni fa innaka rahimu, Ewe Mola wangu, naomba unihurumie mimi, hakika wewe ni mwingi wa huruma. Anaulizwa na masahaba, anaulizwa na wale watumwa ambaye anawalea na ambaye anawafundisha, kwa nini imamu unatamka maneno haya? Kila ukiletewa chakula, kila ukiletewa maji, unatamka maneno haya. Anasema, kwa nini nisitamke maneno haya wakati baba yangu hakuhurumiwa katika ardhi yake? Kwa nini nisiyatamke maneno haya wakati ami yangu Abul Fadl Abbasi Hakuhurumiwa katika ardhi ya Karbala. Kwa nini nisiyatamke maneno haya wakati shangazi yangu Zainabu hakuhurumiwa katika ardhi ya Karbala? Anaanza kutaja mmoja baada ya mwingine, wallah, mpaka anakuja anataja mpaka mdogo wangu mdogo hakuhurumiwa katika mji wa Shamu na Yazid ibn Muawiya. Alipoomba maji, alipoomba chakula, analia. Haya ni maneno ya Imamu Zainul Abidina, anawafundisha watu wake, anatufundisha sisi wafuasi wake, ili wallahi usile wala usinywe wala usifanye lolote isipokuwa umeikumbuka Karbala. Allahu akbar! Anawakumbusha msiba wa Saida Ruqayya, mdogo wake wa miaka 3. Anawaambia alipoomba maji, akaomba chakula, akaletewa kichwa cha baba yake, akaletewa kichwa cha Ali Imam al-Hussein. Allahu akbar. Hapo hapo anataja mashuhada mpaka mtoto mdogo aliyeuliwa katika mikono ya baba yake Ali Imam al-Hussein alayhi salam alipoenda kumwombea maji, Ali yule al-Asghar. Hii hebu angalieni majalis za Imamu Zainul Abidina, kila kiletewa chakula ni kwake ni majlis. Sio sisi tunaweka majlisi moja moja baada ya tukio. Imamu akila kama ni milo mingapi, wewe mwenyewe hatujui imamu alikuwa anakula milo mingapi, lakini kila kiletewa chakula alikuwa anakunywa maji mara ngapi, lakini kila kiletewa maji kwake yeye ni majlisi. Salawatullahi wasalamu ala Imamu Zainul Abidin. Allahumma rahamni fa innaka karimu, Allahumma rahamni fa innaka rahimu. Anatamka maneno haya Imamu Zainul Abidin. Haya ndiyo maisha yake. Allah. Imamu miongoni mwa maswali aliwahi kuulizwa, innahu suila aina kana as'abu almasaib allati marrat bikum fi safari Karbala. Mmoja wa masahaba waliimamu, wakati imamu amekaa kiunyonge kabisa na mwili wake ndio huo, akamuuliza imamu, ewe Imam Sajjad, haya ndiyo maisha yako, hebu tunaomba utuambie ni msiba upi mzito, ni matatizo gani mazito uliyoyapata baada ya tukio la Karbala? Lipi ambalo lilipata liliokuwa zito zaidi? Allahu Akbar. Imam Zainul Abidin akatamka mara tatu, akasema Asham, Asham, Asham. Ya Allah, Mwenyezi Mungu umetuletea Ahlul Bait waje wateseke hivi. Mwenyezi Mungu umewaleta hawa watukufu wema wazuri ambao maisha yetu yako kwao na pepo yetu inapitia kwao. Umewaleta waje waumizwe hivi, waje wanyanyaswe hivi. Kwa nini ya Allah? Anatamka Sham, mji wa Sham, mji wa Sham, matatizo makubwa, msiba mzito uliotuandama, uliotuuma, ulioniuma mimi Imamu Zainul Abidin ni mji wa Sham. Imamu Zainul Abidin anaeleza ni yapi yaliyomsibu katika mji wa Sham.
Mpaka atamke maneno haya kuwa matatizo mazito. Hakutamka Karbala, hakutamka Kufa, alitamka Sham, Sham, Sham mara tatu ametamka. Iangalieni Sham, mji mkuu wa Yazid ibn Muawiya, utawala wa Bani Umayya, ambayo Mwenyezi Mungu alishaharamisha utawala usiwe kwao. Alkhilafatu muharramatun ala Bani Umayya, maneno matukufu ya Bwana Mtume na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, shajaratun mal'unatun fil Qur'an, mti uliolaaniwa katika Qur'an. Sham kwa Ahlulbait ilikuwa ni mwiba, ilikuwa ni msiba mzito mno kwa Ahlulbait. Ala kulli hali, Imamu alipotamka mji wa Sham, Sham, Sham mara tatu, ndio wenye mateso makubwa kwa wao, akaanza kuelezea baadhi. Alizungumza mambo saba, mengine tutakuja kuyataja kwenye 40 ambayo yana mahusiano makubwa na 40 ya Al-Imam Al-Hussein. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe afya na umri tuweze kufika katika 40 ya Aba Abdullah, na Mwenyezi Mungu atupe afya na taufiki, sote tuende Karbala katika 40 ya Al-Imam Al-Hussein. Hakuna taufiki kubwa kwa mfuasi wa Ahlul-Bait kama kwenda Karbala katika 40. Miongoni mwa alama za mu'min ni mahusiano makubwa baina ya 40 ya Imam al-Hussein na Mwenyezi Mungu. Kuna hususia maalum ambayo haiko kwa maasumi na wengine wowote, na haya huwa tunayasoma vizuri katika 40. Ni taufiki unapoona watu wanamiminika katika ardhi ya Karbala, watu wanapotembea kwa miguu yao bila kuchoka, wazee, vijana, wakina mama na akina baba wakitembea, wallahi ni njia ya kwenda peponi, ni njia ya kutupeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutupeleka katika mapenzi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu na kupendwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa baadhi ya hayo hizo nukta alizozitaja Imamu, mengine tutayataja katika 40, lakini tutayataja ambayo yanahusiana na mwenyewe Imamu Zainul Abidin, kwa sababu mengine yanahusiana na Zainab. Allahu Akbar! Kumtaja Zainab unahisi mishale inachoma katika mioyo ukimtaja Zainab. Na mengine yanahusiana na Fatima Sughra, Na mengine yanahusiana na kina Muhsin, kina Ruqayya, na mengine mengi yanahusiana na Sukaina. Allahu Akbar! Ahlulbait, Ahlulbait ni wazuri kweli, lakini Yazidi, Bani Umayya hawakujua uzuri wa hawa watu. Ya Rasulullah, ya Amira al-Mu'minin, ya Fatimatu Zahra, ya Hasan al-Mujtaba, ya sahib al-asr wa zaman, sahib al-asr wa zaman, tunakuomba ututizame, utusaidie katika maisha haya mazito. Na huku tunamtaja babu yako Imamu Zainul Abidina, na huku nyoyo zetu zimekufa ganzi, zinaumia, zinalia na machozi yanatutoka. Ya Sajjadi, kuna nini Sham? Allah. Anaelezea tulipoingizwa katika mji wa Sham, Imamu Zainul Abidin, wakazungukwa na maaskari na watu tofauti tofauti katika mji wa Sham. Watu wale wakawa wameshikilia mapanga na marungu na fimbo na mikuki na kila aina ya silaha, wakawa wanatupiga piga na kutukatakata.
Anaelezea, mimi nilipokuwa nimefungwa mikono yangu na miguu yangu katika mnyama ili nisianguke. Nyote mnafahamu yaliyotokea, na tulizungumza msiba wa kuchukuliwa mateka kutoka Karbala, namna alivyokuwa amefungwa Imamu Zainul Abidin. Sina haja ya kurudia. Sasa anasema nilivyokuwa nimefungwa mikono yangu na miguu yangu, alafu amefungwa katika tumbo la mnyama ili asidondoke, kwa sababu ilikuwa kwa maradhi aliyokuwa nayo, kila akiwekwa juu ya mnyama anadondoka chini, kwa sababu hawezi kushikilia kwa maradhi aliyokuwa nayo Imamu Zainul Abidin. Sasa Omar ibn Saad akaamrisha afungwe mikono na miguu yake, alafu akaenda kafungwa kwa mnyama kwenye farasi, amefungwa. Ndio maana Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika tumbo lake na katika kifua chake alikuwa na kidonda cha muda mrefu mno. Allahu akbar. Ana kidonda cha muda mrefu Imamu Zainul Abidin. Wengine wanasema hakijawahi kupona kidonda kile. Ni kidonda cha aina gani? Kwa sababu mnyama kila anapotembea tumbo na kifua kinasagika na ngozi ya mnyama. Allahu akbar. Kinatoa damu, kinasagika. Maumivu ni makali kwa Imamu Zainul. Mgonjwa alafu bado unachibuka katika mwili wako namna hiyo, alafu huna dawa ya kunywa wala panado ya kutuliza maumivu hakuna, wala hakuna maji wala hakuna chochote, na wala hakuna wakuja kuwapeni pole, hamna. Wote wanayekuja ni wanawazomea, wote wanayekuja wanawapiga, unaongezewa maumivu yako. Imamu Zainul Abidin anasema tulipoingizwa katika mji wa Sham tumezungukwa na maadui hao, na kila mmoja ameshikilia silaha aliyokuwa ameishikilia. Anasema mmoja akaja katika malain, Allah, wakati nimefungwa ile, akaja kanikata katika mkono wangu, yani ni kama vile anacharanga nyama, lakini anaucharanga mkono wa Abul Fadhl anaucharanga mkono wa Imamu Sajjadi salawatullahi wasalamu. Anasema maumivu niliyokuwa nikiyapata, na kwa sababu siwezi hata kujisogeza kwa sababu nimefungwa, na yule anazidi kumpiga au kumchoma choma imamu, yani anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumkatakata imamu. Ni hawa ambao hawakuwepo katika ardhi ya Karbala, sasa wanaona na wao wamepata nafasi na wao, ili na wao waende panga zao zina damu za Ahlulbaiti wakawaonyeshe familia zao manyumbani. Allahu akbar. Tizameni Imamu Zainul Abidin namna anavyoelezea, anasema hii iliniuma mno. Wakati huo nimefungwa namna hiyo na huyu amenipiga namna hiyo. Wake zao walikuwa wamewaweka juu ya paa za nyumba zao. Wanawake wako juu ya paa wanawatizama ili wasichanganyikane na wanaume chini. Wanaume ndio wako na silaha, kila mmoja anampiga mwingine baada ya mwingine. Na hapa ndipo ukiusoma msiba huu ambayo mara nyingi tunausoma katika 40, unaona majeraha mengi mno ya familia ya Imam al-Hussein waliyapata katika mji wa Sham, wakikatwakatwa namna hii wakati wako katika vipando vyao wakiingizwa katika mji wa Sham. Anaendelea kueleza kuwa wanawake wako juu ya paa za nyumba zao na kila mmoja ameshikilia chochote alichokuwa nacho. Wako ambao wameshikilia mauchafu wanawarushia chini, matakataka, mavumbi, ili mradi kila mmoja anarusha namna alivyo. Lakini Imamu Zainul Abidin anaelezea kilichoniuma zaidi, ndugu zangu, ni yule mwanamke ambaye alikuwa yuko juu ya paa la nyumba yake. Tulipokaribia pale, akarusha kijinga cha moto. Allahu akbar. Moto ambao umewaka.
Mnaona mioto ya Waarabu zamani, namna ulivyowashwa ule moto kama vile mshumaa, lakini ni mkubwa. Yuko juu ya paa la nyumba yake. Wanawaona hawa ni makafiri, ni wabaya hawa. Ahlul Bait wanatizamwa hivyo. Akarusha moto ule, anasema Imamu Zainul Abidin, ukaja ukatua katika kilemba changu kichwani. Allahu akbar. Nikaanza kuungua, kilemba kinaungua, kikafika mpaka kikaunguza kichwa changu. Allah. Hebu tizameni, imamu anaunguzwa kichwa chake kwa moto, lakini anaelezea aliyokuja kumsaidia, kwa sababu yeye hawezi hata kuutoa ule moto ulioshika katika kilemba chake, kwa sababu amefungwa, mikono yake imefungwa na mwili wake umefungwa, hata kutingishika namna hii ili moto udondoke hamna, hawezi. Allahu akbar. Alidondoka Zainabul Kubra, shujaa wa Karbala huyu, Jabal. Wallahi Zainab huyu mwanamke sijui alipewa moyo wa aina gani, ni shujaa wa aina gani huyu bibi Zainab. Ya Zainab akaruka, akatoka, akajidondosha katika mgongo wa farasi, kisha akawa anajiburuza kuelekea aliko Imamu Zainul Abidina. Wakati anamtizama imamu wake anaungua katika kichwa, Zainab hakuvumilia wallahi, akaenda akaudondosha ule moto. Lakini Imamu Zainul Abidina anasema tayari kilemba kilishaungua chote na kichwa changu tayari kimeshashika moto, kimeshaungua. Anazimwa au moto unazimwa na Zainabul Kubra. Kidonda hiki kilimsumbua muda mrefu Imamu Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam. Hayo ndiyo anayoelezea Imamu Zainul Abidin. Haya majeraha kadhaa haya aliyoyapata. Kisha anasema baada ya mateso haya, kabla ya kuingizwa katika ikulu ya Yazid ibn Muawiya, wakaamrishwa wawaumize zaidi Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa kufanya vitu gani? Wakachukua kichwa cha Imamu al-Hussein na kichwa cha Abul Fadl Abbas wakaviweka mbele ya Bibi Zainab na Umm Kulthum, vikawekwa mbele yao. Alafu vichwa vya Ali al-Akbar na Qasim vikawekwa mbele ya Sukaina na Fatima Sughra. Wakavipanga vichwa hivyo karibu karibu na wapendwa wao na wapenzi wao. Haya ni maumivu makubwa kwa Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imamu Zainul Abidin baada ya kuelezea machache hayo yaliyowapata katika mji wa Sham na majeraha aliyokuwa nayo, nimalizie majlisi hii kwa kusoma msiba mfupi wa Imamu Zainul Abidin. Msafara ukafika Sham na ukarudi mpaka Madina. Imamu alibaki miaka takriban 35. Ni imamu ambaye alikaa miongoni mwa maimamu waliokaa muda mrefu ni Imamu Zainul Abidin, lakini alikuwa akiuguza majeraha yote haya kichwani, katika tumbo lake, katika mikono yake, ni majeraha kama nilivyoelezea ya muda mrefu mno, kiasi ambacho Imamu al-Baqir alayhi salam anaelezea pindi alipomuosha baba yake al-Imamu Sajjadi alayhi salam, alipokuwa amemuosha akalia kilio kikubwa mno.
Baka bukaan shadida, akalia sana Imamu Zainul Abidin, akalia sana Imamu al-Baqir, mpaka akaambiwa na masahaba wake, mimma bukauka yabna Rasulillah, bwana umelia sana ewe Imamu al-Baqir. Akasema, kwa nini nisilie sana? Shahadtu athara al-aghlal ala jasadi abi fadhakartu al-masaib allati laqaha hina al-usr. Anasema kwa nini nisilie? Nimeshuhudia athari ya minyororo aliyokuwa amefungwa, nimeshuhudia athari ya mishale, athari ya moto iliyokuwepo katika mwili wa baba yangu al-Imamu Sajjad alayhi salam. Kwa kuyashuhudia haya nikakumbuka masaib na misiba aliyoipata imamu alipochukuliwa mateka. Kwa hiyo imamu alikuwa na majeraha mengi sana katika mwili wake. Imamu al-Baqir anaelezea hivyo. Imamu Sajjad alipewa sumu, lakini sumu hii ilikuwa ni kali na sio sumu moja aliyopewa imamu. Imamu alikuwa ni mgonjwa katika maisha yake mengi, katika umri wake takriban wote baada ya Karbala, imamu hajawahi kuwa mzima, ndugu zangu. Japokuwa ameishi umri mrefu kama imamu, miaka 35 ni mirefu mno, lakini ni miaka ambayo ilikuwa imejaa mateso mno kwa Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Amelishwa sumu mara kadhaa, lakini majeraha aliyokuwa nayo ni mengi. Majeraha yake Imamu Zainul Abidin, kubwa zaidi ya yote, jeraha kubwa aliyokuwa nalo ni anamkumbuka baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam katika ardhi ya Karbala. Hilo ndio jeraha kubwa aliyokuwa nayo. Alikuwa hakumbuki majeraha ya panga aliyokuwa nayo, wala alikuwa hakumbuki majeraha ya sumu aliyolishwa aliyokuwa nayo. Majeraha makubwa aliyokuwa nayo Imamu Zainul Abidin ni pindi anapomkumbuka al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Ndio maana Imamu al-Baqir alayhi salam alipomshikilia baba yake baada ya sumu ya mwisho aliyopewa, ambayo ilikuwa ni kali mno. Sumu ile tunaambiwa inafanana na sumu aliyolishwa Imamu al-Hasan al-Mujtaba, ambayo ilikatakata maini yake Zainul Abidin. Yeye mwenyewe ni mnyonge, ni mgonjwa ambaye chakula chake anakula kidogo, maji anakunywa kidogo, analia sana, lakini ana majeraha katika mwili wake na yuko katika ulinzi mkali wa Bani Umayya, yuko ndani tu Imamu Zainul Abidin. Huwa anapata msimu wa kutoka wa kwenda hija. Ameenda hija zaidi ya hija 22 akitembea kwa miguu yake, hija ndefu mno. Pamoja na ugonjwa wote ule, alikuwa anachukua muda mrefu akitembea mpaka afike maeneo ya ibada ya hija Maka. Pamoja na ugonjwa wote aliokuwa nao Imamu Zainul Abidin, Imamu al-Baqir alayhi salam anasema, nilipomshikilia baba yangu kabla ya kukata roho, anatema maini ambayo yameshaoza kwa sumu, yamekauka kiasi ambacho ni ini ni kama vile limekaushwa, limechomwa, limekuwa ni kavu, limebadilika mpaka rangi, na mwenyewe imamu anabadilika rangi kutokana na ile sumu aliyokuwa nayo aliyolishwa. Wakati amemshikilia imamu anazimia, anazinduka, anazimia, anazinduka, amemweka katika mapaja yake. Imamu Sajjad alayhi salam akatoa kwa sauti ya unyonge akamwambia, ewe mwanangu, na kuhusia maneno ambaye Alinihusia baba yangu al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Allahu akbar. Angalieni maimamu wako katika sakarat al-maut, lakini wanakumbuka wasia. Anaambia wasia huu alinihusia baba yangu al-Imam al-Hussein. Akatamka mengi, lakini miongoni mwa hayo mambo akamwambia, mwanangu, uwe ni msaada kwa yule ambaye hana msaada, uwe msaada kwa asiyokuwa na msaada, uwe ni nasra kwa asiyokuwa na mtu wa kumnusuru. Mwanangu, baba yangu alikufa katika ardhi ya Karbala, alishikiliwa na mchanga, hakuna yoyote aliyomuweka katika mapaja yake, lakini mwanangu umeniweka katika mapaja. Hakikisha walioko nyuma yako wasipate tabu. Wasia wa Imamu al-Hussein kumuhusia mwanaye, na imamu anamuhusia mwanaye vile vile. Baba yangu alikufa katika ardhi ya Karbala, ameshikiliwa na mchanga kwa sababu hakuna aliyomshikilia alimamu, lakini wewe umeniweka katika mapaja yako. Mwanangu, kuwa ni msaada kwa yoyote atakayekuwa pamoja na wewe aliyoko chini yako. Mwanangu, mimi nakufa nikiwa mikononi mwako, lakini baba yangu alikaliwa katika kifua chake na Shimri. Shimri alimkalia baba yangu, wakati amemkalia katika kifua chake, huku anamtonesha katika vidonda vile, katika maeneo aliyochomwa mishale, na huku akamgeuza nyuma, akawa anamchinja baba yangu katika shingo yake. Mwanangu, baba yangu alichinjwa vibaya katika ardhi ya Karbala, hakuwa na yeyote wa kumsaidia. Mwanangu, mimi utaniosha nikiwa na kiwiliwili, mwili wangu hata kama nina majeraha, hata kama nina vidonda, lakini na miguu na nina mikono, mwanangu, na nina macho. Baba yangu al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala, Omar ibn Saadi aliamrisha wapanda farasi 10 au 12 waukanyage kanyage mwili wake katika ardhi ya Karbala. Mwili wa baba yangu ulikanyaga kanyagwa katika ardhi ya Karbala na vipandwa farasi, ukawa ni kama vile nyama iliyocharangwa buchani. Qatauhu irban irba. Mwanangu, anamwambia, na haya nilienda kuyashuhudia nilipoenda kumzika baba yangu, nilikosa au nilishindwa namna ya kumbeba baba yangu, wewe utanibeba mimi. Baba yangu nilishindwa kumbeba mpaka nikatafuta vitu vya kupanga vipande vya nyama vilivyokatika katika nikaviweka ili kwenda kumstiri baba yangu. Mwanangu, utaniosha mimi. Baba yangu nani alimuosha katika ardhi ya Karbala? Alioshwa na mchanga. Mwanangu, mimi utaenda kunizika nikishakufa, lakini baba yangu Al-Hussein alayhi salam alibaki siku 3 katika ardhi Karbala, katika ardhi ya Karbala, siku 3 pasi na ya kuzikwa. Imamu akawa anaelezea, anamuelezea mwanaye, na huku wote wanalia. Imamu al-Baqir analia na Imamu Sajadi na yeye analia, mpaka mwisho anakata roho Zainul Abidin. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala baiti rasulillah ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Imamu Zainul Abidin, Ya sahib al-asr wa zaman, kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka waliojitolea katika majlisi hii ya Allah, na kwa machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya familia ya Bwana Mtume ya Allah, ya Allah, ama yujibu mara tano, asinyanyuke yoyote katika majlisi hii ya Allah isipokuwa umemtimizia haja zake ya Rabbul Alamin. Asinyanyuke yoyote katika majlisi hii mwenye haja ya Rabbil Alamin, kwa baraka ya Imamu Zainul Abidin na kwa baraka ya machozi haya ya Allah, isipokuwa umemtimizia haja zake ya Rabbil Alamin. Wagonjwa wetu, marehemu wetu ambaye tumeambiwa hapa aliyofariki mjomba, ambaye baadhi wako huko katika msiba ya Rabbil Alamin, amlaze mahala pema marehemu na marehemu wengine wote ya Allah, na kila aliyoko hapa ambaye ana marehemu wake ametangulia mbele ya haki, mzazi, ndugu, jamaa, mfuasi wa Albayt, Muislamu ya Rabbil Alamin. Na bado ulimwengu naishi katika msiba wa kuondokewa na kiongozi mkubwa Ali Khamenei aliyozikwa hivi majuzi. Na sisi kwa baraka ya majlisi hii ya Imamu Zainul Abidin, imamu huyu mtukufu mwema, Mwenyezi Mungu mjalie awe na Imamu Zainul Abidin huko aliko Ali Khamenei ya Rabbil Alamin. Kila mwenye mgonjwa aliyoko hapa ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu wape afya njema wagonjwa wetu, wazee wetu, Mwenyezi Mungu wape umri mrefu na afya njema ya Allah. Watoto wetu hawa wakuze makuzi yaliyokuwa mema, na kila yoyote aliyoshiriki na hasa waliotoa tabaruku zao kwa ajili ya majlisi hii ya Rabbul Alamin, wakubalie amali zao ya Allah. Tujalie tuende katika ziara ya Ali Imam al-Hussein katika 40 yake ya Rabbul Alamin. Tupe afya njema na umri mrefu. Ama yujibu bi'ala aswatikum, nyanyueni mikono yenu tumuombe Mwenyezi Mungu. Ni fursa hii tuliyokuwa nayo, na kama tulivyosema jana na majuzi katika majalisi zetu hizi, ndio majlisi ya mwisho kubwa ya Muharram, ndio majlisi yetu ya mwisho. Leo ni tarehe 26, ni majlisi ya mwisho katika Muharram ya mwaka huu. Tunaingia katika mwezi wa Safari wenye mahuzuni, wenye uchungu, wenye mazito. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tumalizie Muharram salama na tufikishe salama katika mwezi wa Safari, na tumalizie mwezi wa Safari tukiwa salama salimina ya Allah. Mwezi ambao una misukosuko na mitihani mizito ya Rabbul Alamin, safari ya shadid alquwa, tunakuomba ya Allah, ya Allah, hatuna nguvu wala ujanja isipokuwa ni wewe ya Rabbul Alamin. Amma yujibu almudtarra idha, nyanyua mikono, nyanyua mikono yako, muombe Mwenyezi Mungu wote wote na kina mama juu. Tarra idha da'ahu wa yakshifu su, ya Allah, amma yujib amma yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu su, amma ya Allah, ya Allah, ya Allah, نسألك يا الله بحق الحسين الوجيع وجده وأبيه وأمه وأخيه وتسعة المعصومين من ذريته، نسألك اللهم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم كن يا الله. Kwa sauti mtajeni sahibul asr wa zamani, mtajeni, mtajeni, mtajeni imamu. Ya Allah fi hadhihi, ya Allah fi kulli, ya Rabbal alamin, ya sahib al-asr wa zaman, ya sahib al-asr wa zaman, wa qaidan wa nasira ya Allah.
Hatta tuskinahu برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.